Leo Jumamosi tarehe 31 Agosti mwaka 2019 hapa katika eneo la parokia ya Mtakatifu John Bosco Kibaha tulikuwa na tukio moja muhimu sana kwa ajili mosi kwa heshima ya Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ambaye ni askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambaye mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 5 alitimiza miaka 75 ya kuzaliwa. Kijimbo tulimfanyia tukio hilo tarehe 9 Agosti, na sisi wanakibaha tukamuomba kama watoto wake tumfanyie tukio la kuzaliwa, yani kukata keki yake birthday, kwa kumwalika kwa adhimisho la misa takatifu hapa Kibaha. Basi Baba Kardinali alikubali, na alikubali ili kuingia katika wazo letu la pili tulilokuwa nalo sisi kama wanakibaha. Parokia Kibaha inajenga kanisa jipya na ni kanisa kubwa lenye uwezo wa kuchukua watu 1200 kwa wakati mmoja. Ni mradi wa ujenzi ambao ulianza toka mwaka 2009. Tumeenda polepole na sasa tuko katika asilimia karibu 85 ya utekelezaji. Manake ukiona jengo limekamilika, frame za milango tumeshapiga mabati na hata tumeweza kuweka sakafu ya pekee ya marble, jiwe lililotolewa hapa Tanzania maeneo ya Morogoro, ambayo imeshawekwa katika eneo lote. Kwa hiyo tumeshafanya karibu asilimia 85 ya mradi mzima. Sasa hii asilimia kama 15 iliyobaki ambayo ni ya gharama sana, tulimuomba Baba Kardinali katika wazo la kufanya sikukuu yake ya kuzaliwa, basi sisi tufanye ishara ya kukata vipande vya keki na kila muumini na rafiki aweze kuchangia katika ujenzi wa kanisa. Kwa kweli mbele ya Mungu niweze kusema kwa ushuhuda, tukio hilo limefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100. Baba Kardinali alifika na alifanya adhimisho la misa zuri sana. Alitupa tafakari ya kwamba sisi binadamu tunapotea kama Adam na Eva walipopotea wakajificha, lakini upotevu wetu tunapotea katika vitu tunavyohangaika kibinadamu. Mungu ameshatupa vitu vya msingi sana. Adam na Eva walipewa ngozi, na walipopewa ngozi hawakuona tofauti. Walianza kuona tofauti baada ya kuingia katika maisha mengine mabaya. Kwa hiyo kutoka kwake tumejifunza kwamba vitu vya msingi Mungu anatupa kama zawadi, neema na baraka. Lakini la pili, Yesu tunaposoma Injili ya Luka alipotea, wazazi wake wakamtafuta kwa zaidi ya siku 3 njiani, lakini wakaja kumpata hekaluni. Na Baba Kardinali ametuambia kwamba sisi tunapopotea katika maisha ya kawaida, katika frustrations, katika matatizo mbalimbali, tupatikane katika majengo ya ibada. Majengo ya ibada manake iwe kanisani, iwe msikitini, yani tukutwe katika mahali ambapo ni mikono ya Mungu tuko salama. Kwa katika hilo ndo alituachia kama wosia, na baada ya pale basi akakata keki yake, na kwa kweli waumini walimuunga mkono kwa kiwango kikubwa sana. Kuna wale waliotoa katika mchango wa makundi, na kundi lilotia fora sana leo ni kundi la madada katika mtandao wao, wameweza katika mkono wa dada mkubwa Mama Margaret Ndikilo, mke wa mkuu wa mkoa wa Pwani, waliweza kupata zaidi ya milioni 18 au karibu 20. Kwa hiyo tuone kabisa mitandao inasaidia, hata mtu akiwa mama mnyonge mdogo, shilingi 5 yake ikikusanywa kwa uaminifu na ikiwekwa rekodi inasaidia sana. Kwa hiyo mpaka tunamaliza, natumaini hesabu zitakuwa nzuri katika maana kwamba kazi iliyosalia ya asilimia 13 tutaweza kumaliza zaidi. Lakini kubwa basi labda mwisho la kusema ni kwamba tujifunze kuwaenzi wazee wetu. Mwadhama ametimiza miaka 75 na amefanya utumishi uliotukuka katika sio jimbo kuu la Dar es Salaam lakini kitaifa. Na tulikuwa tuna mzee mmoja, mzee Francis Koka, ambaye ametimiza miaka 98. Naona mzee ana nguvu kabisa. Mzee alipigana vita vile vya enzi vya dunia, nani, vita ya pili ya dunia. Wale walikuwa wale maaskari walioenda huko Burma na sehemu mbalimbali. Ana kumbukumbu nzuri sana. Kwa hiyo inaonekana wanafamilia, watoto tukiwatunza wazazi wetu wanaweza wakaenda umri ule wa kibiblia, biblical times au biblical life span. Tunachosikia Mama Sara aliishi miaka 127 kabla ya kufa. Joshua aliishi miaka 147. Ile umri wa kibiblia inawezekana kwa sababu hata Zaburi ya 90 inasema tunaweza tukaishi zaidi miaka 80 na kuendelea, lakini Mungu ndiye anayetupa huo uhai. Kwa hiyo nawapenda kuwashukuru na niwaombe wale waliofika hapa, kama uliahidi ulinunua kikombe chochote basi utoe, na ili azma yetu ya kuweza kumjengea Mungu nyumba yake, kanisa yake kwa Kibaha iweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa haya nawashukuru sana.
Kuona kule nyuma, wapige picha waliojaa katikati, sogeni kidogo. How old are you now? Ile pale inasomeka 75 years. Pigeni makofi mengi na vigelegele baba.
La FA